Klabu zetu mbili, Simba na Yanga, wao ubora wao ni mkubwa sana kuliko timu ya taifa.
Yeah.
Kwa matokeo ambayo utayaona kwa upande wa Simba na Yanga, usilazimishe kucompare na huko.
I reflect na timu ya taifa.
Yes, ndio maana hata wale ambao walikuwa wanalalamika ukiwazingatia sana mifano yao mingi ni Simba Yanga, Simba Yanga, kitu ambacho sio uhalisia. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo mimi naamini kabisa wale CB uzi pekee ambao wameushikilia ni uzi wa maajabu, uzi wa surprise kwenye mechi. Basi hicho ndio ambacho wapo nacho.
Who's a surprise?
Yes, kwanza ni wageni kwenye mashindano, ni mara ya kwanza anakuja kwa sababu kwa hivi karibuni St George ndio alikuwa bingwa Ethiopia kama mara mbili mfululizo hapa katikati.
Yeah.
Yeye amefanikiwa hivi karibuni na baada ya kuwekeza sana na amefanikiwa hata kwenye timu yao wanawake mara kadhaa alikuwa anaishia tu nusu finali, lakini msimu huu CB wanawake pia imekuwa bingwa kwa upande wa CECAFA, waenda kuhakikisha kwenye ligi ya mabingwa. Kwa wanaume ndio hii tunaiona ipo hatua inayofuata. Mpinzani ambao umemtoa ni Sports Club ya Jogoo ambaye yeye ukimweka daraja moja na Vitalo wa Burundi ni wale wale tu.
Wale wale.
Kwa quality ambayo Young Africans upo nao, mimi nishasema toka zamani. Tulikuwa na mjadala hapo kwamba nusu finali Afrika wafike. Katika zile timu nne ambazo mimi naziona nusu finali, Yanga yuko pale. Ahly, Esperance, Yanga yuko pale.
Kwa hizi hatua tuchambue kabisa.
Ikitolewa anatokea hapa, mimi hakuna hoja yoyote kuniambia kwamba sio Yanga amezidiwa quality uwanjani, hiyo mipango atakuwa hamna. Labda itokee tu kutokana na mchezo husika wenyewe, kutokana na game situation ameweza kuzidiwa siku hiyo au mbio za mwalimu ikafeli uwanjani. Lakini kwenye eneo la ubora, kwenye eneo la uzoefu, sehemu ambayo anaweza akakwama Yanga, hapa aje Esperance, hapa aje Ahly.
Hiyo ndio level ya Yanga.
Hapo ndo level yake ipo huko tu.
Kitakachotokea chochote hapa ni maajabu.
Kuanzia hizi hatua mpaka hatua makundi, Yanga akishindwa kufanya vizuri ni maajabu ya mpira.
Maajabu ya mpira.
Labda kwenye eneo la maandalizi wao wafeli kama Simba alifeli mwaka 2021. Wana mechi dhidi ya Kaizer Chiefs lakini wanafikia Wydad ambaye yuko mbele. Labda itokee kwenye eneo hilo.
Kwenye eneo la maandalizi.
Yes, lakini wakiwa serious na michezo yao kwa ubora wa squad yao, yani kuanzia quality ambao wako nao uwanjani mpaka unakuja kwenye benchi la ufundi, ukijumlisha pia uzoefu kwa misimu hii iliyopita, finali ya kombe la shirikisho, msimu uliopita robo finali na kuonyesha ambavyo waliweza kumwachia Mamelodi. Hakuna sababu ya kuweza kuishia hatua makundi, hakuna sababu ya kutolea kwenye hatua ya awali
Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo Nsajigu unaamini mashabiki wa Tanzania hatupaswi kuwa na wasiwasi kabisa.
kabisa. Yani hapa mimi sina, yani mtu akitoka hapa hakuna sababu ambaye akaniambia mimi nikamuelewa.
Mpinzani anayekutana naye anatisha.
Unajua, ukimwangalia Al Ahli Tripoli kwa hivi sasa hana tofauti na Simba kwenye engo ya kwamba wote wawili wako kwenye phase ya kuboresha vikosi vyao. Al Ahli Tripoli kuelekea kwenye dirisha kubwa msimu huu alifanya maingizo mengi sana mapya, almost wachezaji 9 wapya kwenye kikosi. Kwa hiyo naye changamoto inayomkuta ni kwamba ana timu mpya, lakini matarajio yake pia ni makubwa mno. Experience wise, wachezaji aliowachukua kwa bahati mbaya sana wengi hawana experience au leisure ya kucheza kwenye hizi tournaments kubwa. Amewatoa yes kwenye vilabu vya kaskazini, lakini wengi hawakuwahi kupata nafasi ya kucheza kwenye hizi tournaments kubwa kubwa. Lakini ukiangalia material wise sio wachezaji wabaya. Material wise ni wachezaji wazuri. Mfano Mabululu ni moja kati ya strikers ambao hivi sasa Afrika amekuwa sensational, ana jina lake amelitengeneza vizuri, hasa kwa ile mark aliyoiacha kwenye mashindano ya AFCON. Lakini bado ukija kumlinganisha sasa na wachezaji waliopo ndani ya Simba, utakuta wachezaji waliopo Simba sasa hivi wengine wanamzidi experience. Sio wote, lakini baadhi ya wachezaji waliopo Simba wanamzidi experience. Hii mechi tangu mwanzo tulisema ipo kwenye 50-50 kwa sababu ya factor kama hii, kwamba ni timu mbili mpya, zote zinaingia zikiwa zina wachezaji ambao kihaiba na kikariba wanalingana madaraja. Wote wengi wao hawajacheza kwenye hizi big stages kwa muda mrefu, wengine ndio wanaingia kwa mara ya kwanza. Mfano mtu kama Jean Charles Ahoua kutoka Simba Sports anaingia kwenye hii stage kwa mara ya kwanza, ndio anaenda kucheza CAF Champions League. Kwa hiyo wengi wanakuja wakiwa wana hii picha mpya mpya kwamba ndio naenda sasa kupata experience. Lakini kwa bahati nzuri anaipata Simba ni kwamba ana wachezaji wapya, kwa mfano kina Deborah Mavambo, kina Okejepha, sijui Jean Charles Ahoua, kina Edwin Balua, sijui kina Ladack Chasambi. Hawa wengi wanazungukwa na wachezaji ambao tayari wana tons of experience na haya mashindano. Unaenda kwenye hii tournament, golini una Kamara, ashacheza sana kwenye hizi tournaments akiwa na Horoya. Unaenda kwenye hizi tournaments, una moja kati ya wachezaji bora kabisa kwa kucheza ligi kuu Tanzania, Mohamed Hussein Zimbwe, ataofa hiyo experience ndani ya kikosi. Unaenda humo ndani una Fabrice Luamba Ngoma, ana mpaka finali ya CAF Confederations Cup. Unaenda kwenye hii game una mtu kama Christian Ateba ambaye yeye tayari ametoka USM Alger, tayari ana experience ya kucheza kwenye hii michuano. Kwa hiyo una wachezaji wengi ambao tayari hawa wanajua kwamba pressure ya kucheza Champions League ni kubwa kwa kiasi gani. Kucheza away nchi kama Libya kunakuwa kuna pressure yake ya utofauti. Kwa hiyo una wachezaji ambao wanajua na vitu vya namna ya kucheza game za aina hii. Sasa hawa wengine wapya hao obviously wataadapt ukilingana na kwamba una wachezaji wengi kuliko wageni. So I think ni game ambayo Simba Ataenda akiwa na faida zaidi ya experience, lakini kwenye ile game ya uwanjani, the actual game, ni game ambayo bado iko kwenye mzani wa 50 kwa 50.
Kwa hiyo 50-50.
50-50. Sio mpinzani ambao unaweza ukamrule out kusema kwamba unajua miaka ya nyuma Simba alikuwa akiwa kwenye hizi stage kama hizi, mfano mwaka juzi alikuwa sasa na Premier de Agosto, unaona kabisa Simba hapa na cruise vizuri kabisa, hapa mna challenger wake.
Yaani tunavyomzungumza Yanga saa hizi ndio tulikuwa tunamuona Simba misimu ya nyuma hapo, kwamba umfanyii judgment kwenye hii hatua.
Yeah. Yes, tulikuwa tunamuona Simba kwa engo hii ya misimu, yeah. Yes, kwenye hii hatua. Sasa msimu huu kwa bahati mbaya kutokana na kwamba ana upya kwenye timu yake, ndio maana tunarudi sasa kuweka kumwangalia anacheza na mpinzani wa aina gani. Obviously kuna wapinzani ambao wengi ambao Simba amewazidi daraja. Mfano huyu anayecheza na Yanga sasa hivi CBE, angekuwa kwenye hii hatua anacheza versus Simba Sports, tungesema well, hii ni cruising point kwa ya Simba. Yaani Simba hapa anapita kiwepesi. Lakini kwa bahati mbaya anacheza na mpinzani ambaye licha kwamba kwa daraja Simba amemzidi daraja, lakini Al Ahli Tripoli bado hayuko mbali sana kwenye daraja lililopo Simba. Yawezekana kama kuna utofauti, let's say utofauti wa daraja moja, lakini sio ule utofauti mkubwa kiasi kwamba ukikaa unakuwa very comfortable kusema kwamba hii hatua Simba ataenda moja kwa moja. Lakini ni game ambayo kitakachoamua sasa ni ile commitment ya wachezaji, game plan ya mwalimu, anaenda away, anaenda kutafuta nini? Sababu kuna kitu huwa tunazungumza kinaitwa game objective. Yaani wewe unavyoenda kwenye mechi una lengo gani?
Gani?
Game objective ndio inayoamua game plan, mpango wa mechi. Sasa game objective ikiwa ngumu, automatically plan yako itabidi frustrate wachezaji. Ndio hiyo unakuta unaenda kucheza away, unataka kushambulia muda mwingi wa mchezo. Mfano mzuri game ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Huu ndio mfano ambao watu wengi wanaweza kauelewa. Yanga alienda kucheza na CR Belouizdad away, game objective ikiwa kwa alama tatu. Kwamba alienda na lengo la alama tatu. Ukienda na lengo la alama tatu, obviously game plan yako itakuwa kumshambulia mpinzani. Kaenda kamshambulia Chabab Belouizdad, kampiga bao tatu Yanga. Yanga akakumbuka okay, kumbe away kuna namna hii. Kaja versus Mamelodi Sundowns, tukaona game objective sare. Akaenda game plan kupaki basi, tukaona kile kitu ambacho alikipata, akaipush mechi mpaka extra time. Hivyo kilichotokea baada ya hapo, kila mtu alirudi anasema okay, well and good, mmetoka, tunaitaga ile kauli zetu za kupeana moyo, tumetoka kiume, kishujaa.
Kishujaa
Sasa game plan ya Simba kwenye huu mchezo inawezekana ndio ikawa muhimu zaidi kuliko kitu chochote kile.
zaidi
Mwalimu anaenda kwenye huu mchezo akiwa na objective gani? Anataka kwenye hii game either apate sare, abaki kwenye mchezo, kwa sababu obviously Simba akiwa Benjamin Mkapa, I have no doubt na Simba, yani huwa naamini Simba akiwa Benjamin Mkapa kuna mentality fulani ambayo huwa anatana nayo uwanjani, very different.
wanakuwa na
Sasa game hii ya kwanza anayecheza away, hii ndio mechi muhimu sana kwa Simba hivi sasa. Ni namna gani wataenda kuiapproach mchezo, wana lengo gani na huu mchezo, sare, ushindi ama lengo lingine lolote ile ambao watakuwa nalo. Wakifanikiwa kuattain hilo lengo lao, obviously game ya Mkapa itakuwa nyepesi. Lakini kama wataenda na objective, let's say labda tunataka tumfunge goli nyingi ili kwa Mkapa tu cruise tu iwe rahisi, obviously utakuwa ni mchezo mgumu sana, home and away.
Home and away.